Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sakata la mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na Mange Kimambi linazidi kuwa la moto, na Zarina Hassan sasa hivi naona anazidi kufunguka mambo kede wa kede ambayo yanamrenga mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu naona sasa hivi bifu linaendelea.
Limekuwa
Ya bifu linaendelea kuwa zito, bifu linaendelea kuwa bifu, yaani kila mmoja anataka ajionyeshe kwamba yeye ndo hodari, yeye ndo jemedari, yeye ndo anajua, hataki kushindwa.
sana sana, anajua hataki kushindwa,
Unajua ya kiburi ni bando, au sio?
kiburi bando tu. Ana
Unajua Mange Kimambi yuko Marekani, Zari yuko South Africa.
yeah, South Africa.
Kwa hiyo kila mmoja anakutania Insta. Akikutania Insta, sisi tunawasogezea habari kwamba bwana, kinachoendelea ni ABCDE. Tumetoka kukuletea moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiongea kuhusiana na Zarina Hassan Zari the Boss Lady kuongezewa pesa na Diamond Platnumz kwenye ile issue ya top up, wanaita top up, manake ongezea pesa, ongezea mzigo fulani, ongezeko la mzigo fulani kwenye kiasi fulani cha pesa ambacho mwanadada Zarina Hassan alikuwa nacho.
Ile issue ya top up kidogo.
So Mange Kimambi anasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Zari the Boss Lady hakuongezewa chochote na Diamond Platnumz. Unaona sasa mambo yanaendelea kuwa kede wa kede. Zarina Hassan naye kaibuka tena kwa matusi, anasema chizi huyo, mpumbavu huyo, mjinga huyo,
Mengi sana mashabiki, yani sio yeye peke yake, yani sio yeye peke yake Zari, ni yeye na mashabiki zake.
na mashabiki zake. Sasa moja kati ya comment hivi ambayo imekuja kushushwa hapa na Zarina Hassan, kitu ambacho kakiandika tumeamua tukusogezee kama kilivyoandikwa. Naona hapa mtu mmoja hapa amekuja kwa kusema kwamba baada ya sasa Zari kusema kwamba jamani, hebu tuwekeze nguvu nyingi kwenye kutafuta pesa, tuwekeze nguvu nyingi kwenye kukamilisha ndoto zetu na malengo yetu na si kufuatilia watu.
Maisha ya watu na watu wenyewe.
Naona comment za watu hapa, wa kwanza huyu hapa anasema kwamba usiwajibu wapumbavu hao, usiwajibu wapumbavu hao, umewaamsha wengi usingizini. Sasa hizi wanajifanya wajuaji, achana nao my dear. Watu walikuwa wanazaa watoto wao wanawaficha kwa bibi zao. Zari umewatoa tongotongo, wadada walikuwa wanatoa mimba, leo kila mtu anataka azae. Hiyo yote ni Zari wewe ulivyoonyesha kuwa kuzaa sio kuzeeka. Una mengi sana watu wamejifunza kwako, ila hawataki kukubali. Ndio maana kila wakiamka wanakujadili pumbavu zao. Zari mama Tifa hodari.
Hey,
Huu ni ujumbe ambao mtu aliweza kumwandikia Zari, akasema yes, akasema kwamba nitamjibu akinunua kibanda hata cha 500,000 kwao, kama sio hivyo nitaendelea kuomba apone uchizi inshallah.
hapo ni hatari inshallah.
Oh.
Sasa hapo ni hatari sana kiukweli. Huyu mdada huyu si ni mdada, si anaitwa Mashariki, Kaskazini 2910.
Anaitwa North, anaitwa North elfu mbili na 2910.
Huyu anasema kwamba watu wengi Zari ndo kawatoa usingizini, sio yani hapo watu amekosea kwa sababu alikuwa anataka kusema mastaa walio wengi, kwa sababu yeye akasema kwamba Zari watu wengi wameweza kujifundisha kupitia wewe, walikuwa wazai, walikuwa hasa ukiaje, angesema tu mastaa walio wengi walikuwa wanahisi kwamba wenyewe wakizaa ustaa utapotea, lakini Zari kidogo ameweza kuonyesha utofauti, ana watoto na ustaa bado unafanyaje, unaendelea.
Kweli unaendelea.
Huyu hapa Zari akaja kama amemjibu kwamba mimi huyu siwezi kumjibu
Nitamjibu akinunua kibanda cha 500,000 kwao.
hata cha 500,000 kwao. Kwao ni wapi na Mange hivi huwa ni Arusha eh?
Sijui.
Kitu nasikia huwa nasikiaga ni moshi moshi hivi Arusha.
Sijui.
Sasa mambo ni moto. Kwa hiyo inaonekana Zari anajua maisha ya Mange fresh na Mange
Kwa hiyo Mange hana hata kibanda cha 500,000 kwao.
cha 500,000 kwao. Mambo ni moto.
Anakula bata Marekani tu huko.
Mambo ni moto kiukweli. Mimi sisi hatusemi, sisi tunawasogezea wanatugeza kama kilivyo. Sio kwamba tunaongeza yetu. Hapana. Yaani
Hapa Zari anasema kwamba nitamjibu akinunua kibanda hata cha 500,000 kwao, kama sivyo nitaendelea kumwomba apone uchizi.
Alafu unajua siku zote kwa sema kwamba ni hatari sana.
Zari inajiamini hili mama.
Ni hatari, mambo yazidi kuwa mengi.
Comment za watu ni nyingi.
Huyu hapa anasema kwamba wewe ni mwanamke na nusu, mimi nakupenda bure. Kuna mwingine anasema kwamba unajua kujibu boss lady. Akinunua kibanda hata cha 500,000 kwao. Hey, Zari bwana.
Zari.
Kuna anasema kwamba Mama T, natamani sana kuwa na moyo kama wako, maana unastahimili mengi sana kupitia Baba T. Cha msingi usichoche.
Alikuwa na maisha sichoki.
Usichoke. Naamini Baba T anakupenda sana, ila walimwengu wana mengi.
Hiyo ni message ya kumfariji kwamba Baba T anakupenda, kwa sababu hata jana juzi
Ila kupitia yeye pia umepitia changamoto nyingi
nyingi sana. Juzi unajua kipindi anaimba Mama Tifa hodari, Diamond alikuwa anaimba kwa sauti sana pale, ili alikuwa anacheza na Hamisa, lakini aliposikia kwamba Mama Tifa hodari anaimba kwa sauti sana ili Zari amsikie kwamba kumbe alikuwa ananisifia kidogo. Unajua Zari, Mondi anamuogopa Zari alafu anampenda, yani anamheshimu, sio kumuogopa, anamheshimu sana.
Kweli, kweli.
Umeona? Kwa bana comment ni nyingi. Watu wanaendelea kutiririka mangi.
Comment ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ignorant is a key darling. Just keep driving them down. Kwamba ujinga siku zote ni funguo.
Ujinga
Wewe endelea tu kwa puuza.
ndio kuwapuuza, kuendesha.
Kuna mwingine anasema kwamba umemjibu vizuri, atakaa kimya kwani anapungukiwa, kwamba akae kimya kwani anapungukiwa na nini? Hebu nyamaza bwana. Kuna mwingine anasema kwamba kuna bibi yuko kwa Trump anahara sana. Huyo ni Mange Kimambi.
Ambaye ndio Mange Kimambi.
Kwamba kuna bibi yupo kwa Trump anahara sana.
Anaendelea
Zari Boss Lady akamwambia wacha sindano imeingie.
Ni hatari ya mambo kiukweli. Mimi yani nashindwa hata kuelewa watu hii vita yao ni ya nini? Ugomvi wao ni wa nini? Ni wa hivi hivi tu mitandaoni wanakuwa na chuki za hapa na pale, au kuna kitu kingine nje ya pazia ambacho sisi hatukifahamu?
Unajua mimi kitu ambacho nakiangalia kwa hawa mabinti wawili Zari pamoja na Mange Kimambi. Unajua Mange Kimambi waga tunafahamu ni timu Alikiba, eh?
Yeah.
Ya Mange Kimambi aga ni timu Alikiba, timu Harmonize, lakini kwa Diamond aga anakujaga tu kutetea baadhi ya vitu vya muhimu.
Baadhi vitu vya muhimu
Na kwa hili sakata ambalo kwa sasa hivi linaendelea, tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni rafiki fika wa Hamisa Mobetto.
sana.
Yaani Mange Kimambi na Hamisa Mobetto wanapendana sana. So baada ya kuonekana kwamba Diamond anamshika kiuno Hamisa Mobetto, Mange Kimambi ikabidi amsifie. Yaani hapa ni sawa kwamba anamsifia Hamisa Mobetto lakini kwa kumponda nani?
Kumponda Zari.
Zari, kwamba Hamisa Mobetto bwana yeye ndo anapewa kila kitu, anapendwa, anashikwa, anapewa nini, unajua zile.
Anapendwa.
Yaani anafanyiwa vitu vingi.
Lakini Mondi alicheza nao wote, kwa nini Wema hamuongelei? Kwa sababu Mondi jana alicheza na Hamisa, akaenda kucheza na Wema.
Sasa wewe maana mazoea na Mange Kimambi.
Wale wapatani tena.
Yaani si kwamba wapatani, yani wako nomo.
Kawaida, lakini sio kwamba wana mazoea ya kuingiliana mambo kama vile kweli.
Unajua unaweza ukawa na mtu labda katika mahusiano kuna yule mtu wa kawaida tu, rafiki wa kawaida ambaye unamfahamu, yani kwamba namfahamu mtu fulani.
Unamfahamu tu yani. Lakini amweze mkashare mawazo, yani kwamba eti mimi tuanze umuombe hata ushauri bana, mimi niko na hivi na hivi na hivi, unanishaurije?
Lakini
Hiyo issue ambayo haiwezekani.
Kweli.
Kweli. Kwa hiyo Wema fresh tu wa
Ya Wema ni fresh. Kwa yeye Mange Kimambi yupo na Hamisa. Na mambo yake yote anayoyaongelea maana yake anaongelea kwa upande wa Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa Mobetto bwana ndo anafanyiwa kila kitu na Diamond Platnumz, lakini Zarina Hassan yeye kazi yake ni kubonga bonga tu mitandaoni.
Hamisa. Alafu hatuoni effect yoyote
Oh, nimenunuliwa nini? Oh, nimenunuliwa nini? Sasa na mtu mmoja jana amezungumza kwamba unasifiwa wewe kwamba ni boss lady, the first lady, sijui ni nini, lakini uthamani, kuthaminiwa anathaminiwa mwingine.
nyingine. Yaani
Sasa Zari alikuwa anasifiwa bwana mimi nakupenda na nini, lakini mwisho wa siku akapewa mimba Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto nyingine, yani wakati wa Diamond ana wewe, lakini unajua bana ile mimba nisije itokea tu bahati mbaya. Au tusemage bahati mbaya.
Kwa sababu Mondi sidhani kama alikuwa amepanga azae na Hamisa.
Azae na Hamisa.
Yaani kwa sababu alikuwa anampenda sana Zari.
Ya, alikuwa anapenda Zari. Au Hamisa alifanya juu chini aweze kumzalia. Unajua mwanamke akikupenda tena, unajua anaweza kufanya juu chini aweze kukuzalia, yani awe na damu yako.
Kweli.
Huenda alifanya kitu kama kile, mambo kama yale kama yametokea, Zari na akajifaragua. Sasa wamevana vita kati ya Mange na Zari. Acha movie liendelee. Sisi
Wacha movie endelee.
hatujui itaishia wapi.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.